Yo, mambo vipi? Leo nataka nikwambie mbinu tatu ambazo unaweza ukazitumia kupata maarifa. Unajua maarifa ni moja ya nyenzo muhimu sana ambazo zinaweza zikakusaidia wewe kufanya maamuzi sahihi na kwa wakati, kwa sababu kukosa maarifa kunaweza kupelekea ukafanya maamuzi ambayo baadaye yakaleta majuto. Tumekuwa na vyanzo mbalimbali vya kutafuta maarifa, ingawa watu wengi wamekuwa limited kwamba wanaweza kupata tu maarifa kwa kupitia vitabu, lakini leo nataka kukupa njia zingine za nyongeza za kuweza kupata maarifa. Mbinu nyingine ni kupitia muziki. Muziki ni moja ya nyenzo muhimu sana ya kupata maarifa kwa sababu waandishi mbalimbali wa muziki hususani mfano Mrisho Mpoto, Faridi Kubanda, Fid Q, Mwana FA, ukisikiliza nyimbo zao unaweza kupata maarifa kwa sababu ya yale ambayo wanayaimba ambayo yanatokana na uhalisia wa maisha yao. Ni watu ambao unaweza kusikiliza nyimbo zao na ukapata maarifa. Njia nyingine ni kwa kutazama movie. Movie mbalimbali ambazo zinaigizwa. Kwa mfano kuna movie inaitwa Conman. Ukitazama ile movie ya bwana ambaye alianzisha biashara na baadaye biashara ile akakengeuka, akaanza kuwa tapeli, akaacha kufanya biashara na kuwa tapeli. Movie ambayo inaweza kukufanya ukapata maarifa ambayo yakakusaidia baadaye katika kufanya maarifa. Na mbinu nyingine ya tatu na kubwa zaidi ambayo imekuwa ikitumika na viongozi na watu mashuhuri ni kupitia vitabu. Mwalimu wangu aliwahi kuniambia kwamba kitabu ambacho ameandika mtu kinabeba uhalisia au uzoefu wa maisha yake. Mfano kama ukisoma kitabu cha mtu mwenye umri wa miaka 60 unakuwa umepata ufahamu wa muda wa miaka 90, japo sio uzoefu ule ambao yeye anakuwa nao. Kwa mbinu hizo tatu ni muhimu sana katika kupata maarifa, na wakati wote unapokuwa na maarifa anaweza kukusaidia ukafanya maamuzi sahihi. Wabado wakati ambao fakiri langu jina ni Said Ramadhani. Usiache kunifollow, lakini pia ingia katika YouTube kule, subscribe katika channel yangu ya The Walking Bridge. Asante.